Msafara wa M-Pesa Sokoni umewasili eneo la Mlima na kuzuru kaunti za Kiambu, Murang'a, Nyeri, Meru, Laikipia, Embu na Kitui. Msafara huu ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-Pesa humu nchini, ukiwalenga wateja wa Safaricom mashinani. Kampuni ya Safaricom ikishirikiana na Royal Media Services kupitia vituo vya Inooro FM na Radio Citizen vilifanikisha ziara hiyo.
Safari ya M-Pesa Sokoni Mlimani ilizinduliwa rasmi katika soko la Kiganjo mjini Thika na mkuu wa huduma za habari katika kampuni ya Safaricom Stella Areithi. Baada ya hapo, msafara ulifululiza hadi Kenol, Murang'a mjini, Kangema na hatimaye Othaya. Safaricom inasherehekea mafanikio ya huduma ya M-Pesa kwa jamii kwa miaka 18 sasa.
We are going to be celebrating with different segments of customers. We're going to be meeting the youth through our S-Hook platform. We're going to be meeting the SME customers through our Sapphire platform.
Ndani nachukua 500 naweka kwa pochi ya biashara, naweka pesa yangu kando 100 kwa pesa. So nashukuru sana na pochi ni mzuri sana.
Wakazi walijitokeza kwa wingi kufurahia burudani ya M-Pesa Sokoni na pia kukutana ana kwa ana na watangazaji wanaowaenzi.
Mambo ya M-Pesa, mambo ya tunukiwa, mambo ya Ziidi, mambo ya kuangalia vile ambavyo unaweza kufanya kazi, pochi la biashara, mambo ya lipa na M-Pesa. Hiyo mambo ndio tunazungumza katika roadshow ambayo tuko nayo katika Mount Kenya region.
Kwa muda wa siku 6, msafara wa M-Pesa Sokoni utakita kambi Mlimani kwa manufaa ya wateja wa Safaricom. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Othaya, Nyeri.